Umoja wa Vyama vya Siasa Zanzibar umewataka Wazanzibari kuchagua viongozi wenye uwezo wa kuongoza nchi na sio viongozi wanaohamasisha uvunjifu wa amani na mambo mbalimbali yasiyopendeza katika jamii yetu. Wamezungumza hayo walipokutana na waandishi wa habari katika ukumbi wa Wizara ya Habari Kikwajuni mjini Unguja na kuwataka wananchi kuendelea kuitunza amani iliyopo.
Ndugu wananchi, kama mnavyojua, baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa akiwemo mgombea urais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa tiketi ya chama cha ACT Wazalendo bado amekuwa na tabia ya kuwahamasisha wafuasi wake na kuwashajihisha wananchi wa visiwa vya Unguja na Pemba kujitokeza kwenda kupiga kura tarehe 27 mwezi wa 10, siku ambayo imewekwa kwa mujibu wa sheria. Wapiga kura hao wanaotakiwa siku hiyo ni wapiga kura maalumu. Lakini kwa bahati mbaya, wananchi wengi na hasa wafuasi wa chama cha ACT Wazalendo wakiungana na wafuasi wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, viongozi wao wanatumia majukwaa ya kisiasa kuhakikisha kwamba amani ya nchi hii inatoweka. Mimi naomba niwaase wananchi wa Zanzibar katika visiwa vyetu vya Unguja na Pemba. Sisi vyama vya siasa kama nilivyokutajieni umoja wetu, tunakemea na tunalaani. Tunalaani kauli ya Maalim Seif Sharif Hamad ya kuwahamasisha wananchi kujitokeza kwenda kupiga kura tarehe 27. Na pia naomba niwaambie wananchi wa Zanzibar, ingekuwa busara kama Maalim Seif angewaambia wafuasi wake wa ACT Wazalendo familia yake wapi ilipo.
Ndugu zangu, amani ni busara. Kwa hiyo Wazanzibari tuweni na busara. Ndugu zangu, amani ni hekima. Wazanzibari tuweni na hekima. Tuacheni kabisa kutumika vibaya, kwa sababu watu wanatumika pasina kujua dhamira ya wale ambao wanawatumikia. Ndugu zangu, viongozi hawa wa vyama vya ACT Wazalendo na Chadema ni watu ambao wametangaza ushirikiano katika maeneo mbalimbali, katika majukwaa mbalimbali ya kisiasa. Ndugu zangu, watu hawa wana dhamira ovu, hawana dhamira nzuri na nchi yetu, na ndio maana sisi mara kwa mara tunakuiteni ili tupate fursa za kuzungumza na ndugu zetu Wazanzibari wenzetu, waachane na maneno yale, maneno hasi, mawazo hasi ya viongozi wale, lakini wajue kwamba kuna maisha baada ya uchaguzi na nchi yetu inatakiwa kuendelea na watu wetu wakiwa wamebaki salama. Ndugu zangu, kama mjuavyo, kuanzia mwaka 1995 wakati wa uchaguzi wa mwanzo wa vyama vingi, baada ya kurudi tena msimu huu, wenzetu ambao wakati huo walikuwa hapo kafu, mnajua vizuri kwamba wana wadhamini wao nje ya nchi yetu. Wale kafu ambao sasa ni ACT, wana wadhamini wao wale wanaitwa liberali, mnajua hilo. Lakini na Chadema nao wana wafadhili wao kutoka nje ya nchi, wako wa Marekani na wako sehemu za Ubelgiji. Mnajua vizuri kwamba Wabelgiji ni miongoni mwa watu ambao walichangia sana kuivuruga nchi zetu za Kiafrika. Lakini waliberali ni watu ambao wanaunga mkono ushoga. Sasa wenzetu hawa tangu 95 wanafadhiliwa, mpaka 2000 wamefadhiliwa, 2005 wamefadhiliwa, 2015 na 2020 hii. Sasa lengo lao ni kutimiza matakwa ya mabwana zao.
Aidha, wamewataka vyombo husika kuwachukulia hatua stahiki viongozi wanaojaribu kuchafua amani iliyopo, ambapo wamekuwa wakitoa matamko yasiyofaa katika majukwaa yao ya kampeni.
Kwenye huu uchaguzi huu, nakumbuka kama Tundu Lissu aliwahi kuadhibiwa akasimamishwa kampeni zake kwa kukiuka maadili ya uchaguzi ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, maadili ambayo vyama vyote vilisaini kuyatekeleza yale maadili. Lakini kama haitoshi, mmeona pia hata Maalim Seif wa ACT pia ameadhibiwa kwa kukiuka maadili ya Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ambayo sisi wote tulishiriki kuyatengeneza na tukayasaini. Sasa kuna tatizo kubwa ambalo limeibuka kwamba kuna watu wanajiona kwamba wao wako juu ya sheria. Ninawaomba ndugu wananchi kwamba utii wa sheria ni jambo la muhimu sana sana katika kulinda amani ya nchi yetu. Kwa hiyo ningependa kusisitiza sana wananchi, kama walivyotangulia kusema wenzangu, tarehe 27 sio ya watu wote, kuna makundi maalum ndio ya kwenda kupiga kura. Sasa hao wenzetu wanaosimama kwenye majukwaa wanatangaza, wanahimiza wanachama wao wakapige kura tarehe 27, wanavunja kwanza sheria za nchi. Sasa zile hawa watu ambao wanakwenda kupiga kura tarehe 27 ni makundi maalum ambayo yametajwa na sheria ya uchaguzi. Kwa hiyo bado wanaendelea kusisitiza wananchi wavunje sheria. Sisi tunaomba kweli hata wakati mwingine sheria, hebu sheria kama ni sheria zisimame mahali pake. Kwa sababu haiwezekani kwamba mtu atumie kivuli cha jukwaa la kisiasa kuhamasisha fujo, vurugu, lakini vyombo ambavyo vinahusika havichukui hatua. Mimi nadhani imefika wakati kwamba tusisubiri mpaka mambo yaje yaharibike. Kama kuna kiongozi ambaye tunamuona kabisa na ushahidi upo wa kutosha anahamasisha watu wavuruge, wavunje sheria za nchi, kwa nini hivi vyombo vya sheria, vyombo ambavyo vipo kwa ajili ya kusimamia sheria ya nchi, kwa nini havichukui hatua?
Ndugu zangu, Maalim Seif alifungiwa na kamati ya maadili kufanya mikutano ya hadhara, na alifungiwa kwa sababu tu ya kuhamasisha wananchi kwenda kupiga kura tarehe 27. Lakini kwa bahati nzuri, Mheshimiwa Ado Shaibu, katibu mkuu wa ACT Wazalendo, alitoa taarifa kwa umma, na taarifa hiyo inasema kama ifuatavyo. Taarifa kutoka chama cha ACT Wazalendo: kauli zozote zinazotoka za kuhamasisha wananchi kwenda kupiga kura tarehe 27 sio kauli za chama cha ACT Wazalendo. Hizo ni kauli binafsi za mtu binafsi. Kwa bahati mbaya, Maalim Seif hakuwa tayari kuambia wananchi wake na wafuasi wake kwenye mikutano ya hadhara kwamba katibu mkuu wa ACT Wazalendo Ado Shaibu ametoa taarifa gani kwa umma. Kwa hivyo mimi niwaombe ndugu zangu wananchi, juzi tumeona na jana tumeona watu wanaandamana kwa kuhamasishana kwamba wao pia wako tayari kumuunga mkono Maalim Seif kwenda kupiga kura tarehe 27. Lakini niwaombe jamani, swala hili sio swala la masihara. Tarehe 27 imewekwa kwa mujibu wa sheria. Tarehe 28 ipo kwa mujibu wa sheria za Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Kupiga kura ni wajibu wako. Uende ukapige kura umchague yule ambaye unamtaka, lakini upige kura tarehe 28 mwezi wa 10 2020.
Pamoja na hayo, Wazanzibari wamesisitizwa kuitunza amani na ifikapo tarehe 28 kujitokeza kupiga kura kwa salama na kurejea nyumbani kusubiri matokeo na sio vinginevyo. Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.